Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Tanzania, leo imeanza zoezi la kubomoa bomoa vibanda vyote vya biashara vyokuwemo katika eneo lilokuwa kituo cha mabasi ya daladala cha Mwenge. Zoezi hilo linalenga kusafisha maeneo yote yatakayohusika na upanuzi wa ujenzi wa barabara ili eneo hilo kukabidhiwa kwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS tayari kwa shughuli za ujenzi wa barabara.
Sisi kama manispaa ile eneo tumekabidhi kwa TANROADS, na ile TANROADS waweze kufanya kazi zao vizuri, kusiwe na kitu chochote kile ambacho kitawaletea barrier katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo ndio maana unaona hatua ya leo tunafanya kwa kasi sana kuondoa structure zote, lakini pia tumetoa pavements ambazo ziko kwenye eneo ambalo linapitiwa na barabara, na zile pavements tunatarajia kwenda kuzipeleka kwa matumizi ya sehemu nyingine.
Wangefanya utaratibu kwamba waingie kwa utaratibu ili tuweze kufanya biashara, tuweze kukimu, kwa sababu mwisho wa mwezi unahitajika kulipa kodi na umesha rent maybe for one year. Sasa hivi umerent afu watu hawaingii, unategemea nini? Uchumi utashuka na tutashindwa kuendeleza mambo mengine ambayo tulikuwa tunapaswa, kwa sababu kila mtu ana malengo yake hapa. Mimi nikasema kwamba serikali iangalie jinsi gani ya kurudisha mabasi ambayo lazima yaingie hapa, ili mradi kufanya movement iweze kuwepo.
Hali hii kama umefungua ofisi utamuuzia mteja gani? Na wewe hii unategemea kulisha watoto, unategemea kulipa benki, mikopo na vile vile wewe mwenyewe kujikimu kimaisha. Kwa hali hii mimi naona wanatuua njaa kwa namna moja au nyingine.
Serikali ndani ya siku 2 hizi wametoa kituo. Sawa? Baada ya kutoa kituo, hii sehemu hapa wameambiwa yeye ni kituo kinu cha muhimu kingine kwa ITV na mawasiliano. Sasa hebu fikiria, sisi kama sisi wafanyabiashara tunalipa TRA, tunalipa leseni, mapato ya serikali yanatoka huko. Leo hii ukimwambia mteja aende mawasiliano atakuja kweli huko, au aende ITV, mbali aende ya nani Vinyago au ITV? Hivi sisi tutafanya biashara gani katika mazingira kama haya?
Wakati huo huo, madereva wanaoendesha daladala zinazoingia katika kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya kuingia kituoni hapo. Malalamiko hayo pamoja na mengine yamekuja ikiwa ni siku ya pili tu mara baada ya mabasi mengi yaliyokuwa yakifika katika kituo kilichofungwa cha daladala cha Mwenge kuhamishwa kituoni hapo.
Miundombinu ya barabara ni mibovu, foleni nyingi. Kwa hiyo yani kazi yetu tunaifanya kiugumu sasa hivi kidogo, kwa sababu ya kipande hichi hapa hichi cha sayansi tu Makumbusho kinatuumiza sana kwa foleni.
Changamoto zipo, siona bado vumbi lile, bado vumbi lipo. Kwa maana kama pale wangepiga lami kidogo na kwa afadhali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Juma Nkumbi, ameelezea utata uliopo kwa wananchi wa Kibada na Kigamboni kwa ujumla kuhusu mpango wa ujenzi wa mji mpya wa Kigamboni unaowachanganya wananchi na kuchangia kurudisha nyuma maendeleo yao. Mheshimiwa Nkumbi ambaye pia ni diwani wa Kibada amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na Kurasa kuhusu mikakati ya chama chake katika kuwatetea wananchi wa Kigamboni ambao mpaka sasa wamekosa fursa kama za mikopo kutokana na kutohakikishiwa hatma ya makazi yao halali.
Tangu 2008 mpaka leo hakuna kinachoendelea. Sasa mimi kwa nafasi yangu ya udiwani, baada ya wizara kutaka kuwafanyia usamini wananchi wa Kibada ambao ndio watapisha maeneo hayo kwa ajili ya makazi ya mji mpya wa Kigamboni, niliwashauri wananchi wangu kama wanaona inalipa wachukue hiyo hela, ambao hataki asisamini, lakini asilimia 97 wakasamini. Lakini sasa mpaka leo hela hawalipi. Sasa cha kushangaza, mbunge badala ya kujenga hoja kwamba watu wamesaminiwa, hawezi tena kupiga plasta, hawezi tena kuongeza chumba, hawezi tena kufanya chochote kwa sababu anasubiri alipwe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika.
Noala Altaika.
Kurasa.